Mbona unajishtukia?
Ah ah.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Mama, nilikuwa tu natapika, nilikuwa najisikia vibaya.
Wewe kinachokufanya utapike ni nini? Si mzima tu wewe afya. Tumetoka hospitali juzi huko salama salmini, huna cha malaria, UTI wala typhoid. Kinachokufanya utapike ni nini?
Mama, yani ni kama homa tu ya ghafla imenijia nikaanza kutapika, lakini sio kali sana, ya kawaida.
Wewe Amina, Amina nitakuua. Haki ya Mungu wallahi nitakuua. Twende hospitali. Wewe una mimba sio bure. Unatapika nini? Mbona ulilala tu vizuri, haujachemka wala nini? Kulikoni unatapika? Una nini? Nimetangulia kuliona jua kabla yako. Naomba uniambie una shida gani?
Mama, nishakwambia ni homa tu ya ghafla imenijia na nikaanza kutapika, lakini hata sijatapika sana, kidogo tu.
Hey, mnaomba isitokee hichi, yani kisitokee hichi ambacho nakifikiria. Hivi Amina, wewe ni shahidi wa maisha yetu ya kila siku. Unajua ni jinsi gani mimi napambana kukufaitia wewe maisha yako. Baba yako tangu ameondoka nyumbani kahamia kwa huyo mwanamke mwingine, hajui nguo yako ya ndani unaoivaa, hajui kula yako wala panado hata ukiumwa, hajui gharama yake ni shilingi ngapi. Mara ngapi tunapiga simu, unampigia simu babako unamwambia baba naumwa, baba naumwa, anakupa tena hospitali Amina. Eh? Aliwahi kukupa tena hospitali Amina, kwa nini unanifanyia hivyo mtoto? Kwa nini unaonea huruma Amina mwanangu? Unataka nifanye nini mimi? Eh? Eh Mungu. Ah, Amina. Amina, hivi ndio inatokea una mimba. Mimi unataka kuniua Amina, si ndio? Amina unataka kuniua, umenichoka, si ndio? Amina, umekosa nini? Eh? Najinyima mimi sivai vizuri. Eh? Siendi sehemu za maana ambazo wanawake wenzangu wanaenda, mimi bado sijazeeka, bado msichana unajua. Nahitaji pia kutembea. Kutembea ni kurelax. Nahitaji kuvaa vizuri, nahitaji pia kula vizuri, lakini najinyima Amina kwa ajili yako mwanangu, ili uweze kusoma uje unisaidie mimi hapo baadaye. Unatakaje? Au unataka nije niolewe na baba wa kambo ili aje akutese, si ndio Amina? Mm? Kukaa mimi single mpaka leo, unaona mimi ni mpumbavu eh? Si ndio? Wewe ndio unajua mapenzi Amina, si ndio? Nakuuliza wewe ndio unajua mapenzi?
Mama, mi sina mimba, si nimekuambia tu homa ya kawaida nikaanza kutapika.
Amina, una huruma na mimi, haki ya Mungu una huruma na mimi. Alafu wewe tayari ushakuwa msichana, unaelekea umri wa kama wa kwangu mimi mama yako, na maisha ambayo mamako naishi mpaka leo hii wewe tayari unashuhudia, unajua ni jinsi gani nateseka, na sio kujua tu, unashuhudia kwa macho yako. Wewe leo hii ukibeba mimba wewe Amina, na umri huo utaishije eh? Kama mimi mtu mzima tu ambaye najitambua na nina nguvu zangu nateseka kiasi hiki, wewe utakuja kuishije Amina eh? Amina mwanangu, haki ya Mungu unanidhalilisha na tunapoelekea unaenda kuniua. Haki ya Mungu na mtume tena. E Mungu, mimi naweka wapi sura yangu mimi jamani? Au umeingia na baba yako wewe eh? Sogea. Naomba usogee. Wewe usinitanie wewe. Tulia.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa heshima. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukushushia heshima.
Tembea bwana.
Jamani, vipi tena mkuku mkuku? Kuna nini? Kwema huko mtokako?
Hata sijui nikwambieje, maana hapa nimevurugwa hatari. Nahisi naelekea kufa huyu mtoto anachonifanyia.
Amekufanya nini?
Yaani mpaka najihisi aibu kuongea. Mwanangu nahisi ni mjamzito, hapa ndo nampeleka hospitali.
Mjamzito? Eti Amina, we ni mjamzito?
Mama mdogo, mi sio hata mjamzito. Nilikuwa tu ni hali ya kawaida, nimepata homa nikaanza kutapika. Mama eti ndo anahisi mimi na mimba.
Ila Aisha jamani, sasa ndo mambo gani hayo? Unamwazia vibaya hivyo mtoto kweli jamani? Unakosea bwana.
Yaani wewe hujui tu hali ninayopitia. Kwa hili hapana, utaniswame. Huyu anampeleka hospitali. Ana homa gani? Juzi tu nimetoka kumpeleka hospitali kapima, hana malaria, hana UTI wala hana typhoid. Leo anatapika ni nini kama sio mimba? Hapana, itaenda kueleweka huko.
Sasa pengine mtoto labda amekula kitu kibaya, kajisikia vibaya akatapika. Kuna shida gani? Afu mtoto bado mdogo huyu mwanafunzi, na pengine hata hayo mambo ya kuanza kufanya mapenzi akapata mimba hajayaanza. Kwa nini umwazie hivyo lakini?
Yaani hata uniambie hicho kitu hakipo. Kala kitu kibaya gani na kati ni chakula ambacho siku zote anakula. Leo kulikoni mpaka atapike? Si ndio dalili zenyewe za mimba? Hapana kwa kweli.
Hivi Aisha uko serious kweli?
kwamba mwanao ana mimba? Yaani huoni kama ni mwanafunzi au huoni kama bado ni mtoto mdogo? Hebu acha bwana. Amina, hebu nenda shule. Nenda shule. Nenda. Aya, wewe tulia.
Maisha, maisha yanaweza kukupa furaha.
Yaani wewe hujui tu yani.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha. Maisha, maisha, maisha,
Vipi mchumba, mbona sikuelewelewi? Yaani kama una mawazo, yani hauko sawa. Unaonekana una hasira hasira. Vipi, ulikotoka ni kwema?
Sio kwema.
Kwa nini?
Leo nimeamka asubuhi tunaongozana na mama wote. He, hasa nikaa najisikia vibaya nikaanza kutapika. Sinione akasema mimi na mimba.
Mimba?
Mimba.
Na hiyo mimba ya nani?
Oh, si yako wewe?
Mimi. Kwani hapa unaenda wapi? Shule au unaenda nyumbani?
Shule.
Unaenda shule? Ah, basi sikia, ukitoka shule baadaye kutakuwa na kikao. Nitakuita, kutakuwa na kikao tuyaongee, tuyazungumze. Sawa?
Sawa.
maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa
Dada, mdogo wako hapa nina mawazo sana. Na kiufupi tu niseme, huko nje nimeshaharibu.
Wewe tena. Haya, leo unajipia gani?
Kuna mpenzi wangu ambaye ni mwanafunzi na nahisi nimempa mimba. Kwa hiyo nimekuja kwako, naomba unisaidie kabla mdogo wako sijaenda jela.
Hivi Six, unajisikia kweli unachokiongea wewe? Hivi kwa nini wewe unakuwa haunisikilizi mdogo wangu? Kwa nini lakini? Kwa nini kila siku nimekuwa ni mtu ninakuzuia hizi tabia zako za umalaya malaya kwa watoto wa watu hutaki kusikia? Sisi unajua kabisa kutembea na mwanafunzi mdogo wangu ni miaka 30 jela. Haya, mimi nitakusaidiaje? Una akili zako timamu kweli? Unaenda kubusu moto, yani unaona kabisa huu ni moto, alafu unapeleka mdomo kubusu. Eh? Watu wazima wangapi huko hawadili na wanafunzi? Wewe unaenda kudili na mwanafunzi? Haujaona wasichana ambao hawasomi? Eh?
Ni bahati mbaya tu imejitokeza, sikutarajia kumpa mimba. Na isitoshe haijathibitisha kwamba huyo binti ana mimba. Ni mama yake amemuhisi kama huyo binti ana mimba. Na wakati anampeleka huyo binti kwenda kupima, huyo mama yake alikutana na rafiki yake. Huyo rafiki yake na mama yake ndio alimstopisha wasiende kupima. Yaani dadangu, ningekutana na huyo rafiki yake na mama yake kwa kumstopisha huyo binti kuto kwenda kupima, aisee, huyo rafiki yake ningemnunulia hata kuku mzima, kwa sababu amefanya bonge moja la jambo. Yaani hapa moyoni mwangu namshukuru sana huyo rafiki yake na mama yake kwa jambo kubwa ambalo amelifanya. Lakini ninachokuomba, naomba uende ukaongee naye huyo binti. Na huyo binti ni huyo hapa. Huyo hapa.
maisha,
Kwa hiyo naomba umtafute huyo binti ukaongee naye, unisaidie mimi mdogo wako. Na kama ikiwezekana, dadangu, naomba umpeleke wewe hospitalini ukampime kabla mama yake hajajua. Sisi tuwe wa kwanza kujua kama huyo binti ana mimba au hana, ili tujue kwamba tunasuka au tunanyoa. Na kuomba dadangu unisaidie.
Sasa naomba unisikilize vizuri. Mimi siwezi kukuambia kwamba ili swala ninaweza nikalimudu kwa 100%. Aka, huu ni mzigo wako. Yaani utapambana mwenyewe. Uishi kwenye haya mawili. Kwenda jela miaka 30 au andaa nauli kwenda shamba ukalime. Kwa sababu hautaki kusikiliza. We mtu gani? Malaya hivyo mpaka kwa wanafunzi.
Mimi naomba unisaidie bana dadangu, ukanisaidie kama huyo binti ana mimba au hana, ijulikane kabisa kama ninanyoa au nasuka.
Sawa, lakini mimi sina uhakika kwenye hili. Na kingine Sixtoni, acha umalaya. Kwa nini wewe unakuwa sio mwelewa? Kila siku mimi nakupigia kelele. Acha hizo tabia zako mbovu.
Nitajitahidi kuacha.
Amina, hebu naomba uniambie ukweli. Hivi ni kweli wewe una mimba kama mama yako alivyosema?
Hapana mamdogo, mimi sina mimba, ni hisia tu za mama. Nakumbuka mamdogo juzi tulienda hospitali na mama, nilikuwa tu na malaria. Kwa mama akanikuta pale natapika, ndo akahisi labda mimi na mimba, lakini mimi mimba sina.
Haya, ndio tufanye sasa, hauna hiyo mimba. Wewe upo kwenye mahusiano au haupo kwenye mahusiano?
Mamdogo, Nitakwambia, lakini niahidi kama hutamwambia mama.
Mimi sitamwambia mama yako chochote isipokuwa wewe ndio uwe mwazi kwangu.
Mama mdogo, mimi kusema ukweli ni kweli nipo kwenye mahusiano
Haya, na nani huyo?
na Sixtoni.
Sixtoni?
Ndio.
Yaani huyo Sixtoni unamfahamu vizuri yeye na familia yake labda, au kuna ndugu yake yoyote ameshakutambulisha kwake?
Asa nitambulishe mimi ya nini? Mimi nimempenda Six, sijapenda ndugu zake. Sasa mimi au ndugu zake wa nini? Mimi nimempenda Six kama mpenzi wangu, sina shida nao ndugu zake.
We mtoto wewe. Hivi unakisikia kweli unachokiongea? Hivi unajua kama wewe ni mwanafunzi? Kama ni kweli una mimba, hiyo mimba haina budi kutolewa. Kwa sababu wewe bado mwanafunzi, una ndoto nyingi sana. Na ukizingatia bado binti mdogo sana wewe. Ukisema uje ukae eti kweli inatokea una mimba uing'ang'anie hiyo mimba, zaidi ya huyo mwanaume wako kumsababishia matatizo, akafungwa miaka 30 jela au akakimbia na kutokomea kusikojulikana, ukaacha kabisa kumuona kwenye maisha yako. Unanielewa?
Cha kwanza mama mdogo, kama itagundulika kama mimi na mimba, hii mimba sitakuja kuitoa. Na kuhusu swala la ndoto unaniambia oh sijui ndoto. Wewe mama mdogo una ndoto gani? Mpaka umefikia hapo sasa hivi una ndoto? Huna ndoto. Kwa hiyo wewe huna cha kunishauri mimi. Nampenda Six wangu, siwezi kumwacha. Na kuhusu swala la kufunga, atakayemfunga Six, mimi mwenyewe nitaenda kumtoa Six. Alafu kingine swala kuhusu la kusoma, nitamfuata tu mwalimu, nitamwambia mwalimu, mimi sitaki kusoma, nataka zangu niolewe. Mwalimu atanizuia wakati mimi nataka kuolewa? Kwa hiyo mama mdogo, huna cha kunishauri. Kama ikitokea na mimba sitoi. Kwanza nitafurahi nikiwa na mimba ya Six. Nampenda sana Six, ni mwanaume ambaye ni wa ndoto zangu, nampenda. Yaani mama mdogo nampenda, ninapokuambia nampenda, nampenda Six. Yaani siwezi bila yeye mimi siwezi kuishi. Nampenda sana Six mama mdogo.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa
Taarifa kutoka kwa huyo mpenzi wako mpya mwanafunzi. Nimeenda kuzungumza naye, lakini hataki kutoa mimba kama ni kweli anayo. Japokuwa yeye mwenyewe anahisi hana uhakika. Ila ndio hivyo amesema kama kweli atakuwa na mimba hawezi kuitoa. Kwa nini? Ni kwa sababu anakupenda sana sana, yani kuliko chochote. Tena kinaniambia kabisa, yani mimi hata nikipewa sumu nikamue mama yangu, ni bora nikamue mama yangu, ila Sixtoni niendelee kuwa naye.
Du,
Yani inaonekana yule mtoto umemvuruga, na sijui tu huko mlikokuwa mpaka mkapeana hiyo mimba ulimpa kitu gani wewe? Mtoto wa watu umemharibia akili yake, amezuzuka na wewe, ananijibu mimi yani hivi kila kitoto ni cha kunitia kidole mimi? Kinanijibu mimi maneno ambayo jamani jamani hata sikutegemea. Sasa basi, lile wazo letu la kwamba mimi nikaongee naye nimshawishi tumpeleke hospitali akapime hiyo mimba limeshindikana. Cha kufanya sasa hapa mimi nilichokiwaza, yule mtoto anaonekana anakupenda sana kuliko kitu chochote. Tutumie hayo hayo madhaifu yake ya kukupenda wewe, umshawishi tena wewe mwenyewe, mimi yaka sihusiki, umpelembe yule mtoto tena kwa mahaba yote, umpeleke hospitali, lakini asijue, isipokuwa wewe tu ndo ule mchongo na daktari, ili ukifika kule daktari yeye ndo atadili naye. Tofauti na hapo, miaka 30 au kijiji, jembe linakusubiri. Upo.
mpenzi wangu Amina, kama unavyojua mama yako amehisi una ujauzito, na mimi lengo langu la kukuita hapa ni kwamba tuende hospitalini tukapime kama una ujauzito au hauna.
Mpenzi wangu, mbona umekuwa una haraka hivyo? Na kama ikitokea mimi na mimba, mimba ipo kama pembe la ng'ombe, hata kama ikijificha ipo siku tu itatokeza.
Unaniambia nisihofu, sawa, lakini mimi lengo la kwenda kukupeleka hospitalini kupima ili nijue kwamba una mimba au hauna, na nikifahamika kwamba una mimba inakuwa ina usalama zaidi kwako, na mimi nakuwa najua kwamba nitaenda kuitwa baba. Kwa hiyo nakuomba tutoke hapa ukabadilishe nguo halafu tuende hospitalini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ikitokea nikawa na ujauzito hautanitelekeza?
Yes, nitailea. Ni lazima nikilee kiumbe changu
Kweli?
kabisa.
Maisha yanaweza kukupa furaha. Maisha,
Samahani,
Bila samahani.
katika pitapita zangu nimefanya udadisi. Nikagundua kuwa wewe una ukaribu na Six, nikiwa namaanisha kuwa wewe ni dada wake.
Sawa, karibu.
Asante. Sasa dada, mimi nilikuwa naomba unisaidie kama inawezekana. Mimi na Sixtoni ni watu ambao tupo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, na ukiangalia mimi na yeye tushafanya sana mapenzi, na ananijua kiundani na mimi namjua kiundani. Kama hivyo tunakutana nyumbani kwake, tunafanya mapenzi, mimi naondoka. Hiyo hali mimi imenichosha. Kwa hiyo nimeona bora tu anioe, tuwe kama mume na mke. Kwa hiyo mimi ombi langu la msingi na la muhimu nilikuwa nimekuja kuomba, naomba umwambie Six kwamba naomba tuoane, yani tuwe mume na mke, tufunge ndoa, kwa sababu nimechoka kutumika, na ukizingatia mimi nikimuhitaji lazima nimpate, na yeye akinihitaji lazima anipate. Kwa hiyo nimeona hiyo changamoto ni kubwa sana kwetu. Kwa hiyo nikaamua tu nije nikuombe umwambie kama inawezekana tuoane.
Mmefanya sana.
Ndiyo, nishafanya naye sana, yaani nikisema sana namaanisha sana, yaani haina idadi. Kwa hiyo mimi naomba tu nisaidie kwa hivyo wifi yangu.
Haya, wewe unawaza kuolewa na huyo Sixtoni. Vipi kuhusu yeye? Umeshamshirikisha kwenye hilo?
Kusema ukweli wifi, mimi sijamshirikisha kwa hili, ila nadhani hawezi kukataa kwa sababu ni mtu ambaye ananipenda na mimi pia nampenda.
Sio kila mwanaume unayefanya naye mapenzi anaweza akakuoa. Mwingine anaweza kukugeuza wewe ni chombo chake tu cha starehe na asiwe na malengo yoyote, akakutumia na akakugaragaza vile anavyotaka yeye, wala hata asiwe na mpango wa kukuoa, akawa na mwanamke wake pembeni anayempenda. Kwa kuwa mimi yule ni ndugu yangu na ninamudu, nitajaribu kuongea naye kwenye hili. Nitamkalisha chini na imani atanielewa, na kitakachojiri nitakurudishia feedback.
Sawa, nitashukuru sana wifi yangu kama utanisaidia hili likapita, nitakuwa wifi mzuri kwako.
Ila sasa huyo Sixtoni wako ni malaya, ni kiwembe, kwa hiyo uwe tu na kifua.
Kuhusu hilo wifi usijali, mimi hayo yote nayajua, ila nakuahidi kuwa mimi nitamtuliza, atatulia na atakuwa mume bora, na nakuomba utilie mkazo kwa hili. Samahani nikuulize, hivi kuna siku nilikuwa ndani na Six, wewe ndio ulikujaga kugonga mlango?
maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa heshima. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukushushia heshima.